Washiriki wa kongamano hili, kupitia hotuba yako Mheshimiwa Waziri na hata vyombo vya habari mbalimbali vya katika nyakati tofauti, nimesikia mengi yanayofanywa na bodi hii na malengo yanayoendelea yaliyokusudiwa pia kutekelezwa na bodi hii katika siku za usoni. Lakini pia nimepata maelezo mengi mazuri ya juhudi na utekelezaji wa shughuli za kukuza taaluma ya ununuzi na ugavi. Hii inajumuisha kuongezeka kwa matumizi ya vifaa vya tehama na mifumo ya kielektroniki katika kushughulikia shughuli mbalimbali za usajili, kudahili na kusimamia wataalamu wa ununuzi na ugavi. Aidha, nimefarijika pia kusikia wataalamu waliokiuka miongozo na maadili ya taaluma na ununuzi wa ugavi wamechukuliwa hatua madhubuti za kidini, za kinidhamu kulingana na mamlaka ya bodi ambayo imeweza kuchukua, ikiwemo na kuwafikisha mahakamani wafanyakazi waliokutwa wanafanya kazi za ununuzi na ugavi bila kusajiliwa na bodi. Lakini mbili, kuwapeleka katika baraza la maadili la bodi wataalamu wote waliokuwa na tuhuma mbalimbali za kimaadili kwa mujibu wa sheria, pamoja na kuwataka waajiri kuzingatia bodi kwa hatua hii, kwani inaongeza umakini katika usimamizi wa mnyororo mzima wa ununuzi na ugavi, lakini pia kuleta tija katika utekelezaji wa miradi mbalimbali inayotekelezwa kwa upande wetu wa serikali. Mheshimiwa Waziri pamoja na washiriki wa kongamano hili, pamoja na kutambua juhudi hizi za bodi na wizara katika kusimamia weledi na uadilifu kwenye ununuzi na ugavi, lakini upo ushahidi kuwa baadhi ya wataalamu waliosajiliwa na bodi, uwezo wao wa kitaalamu kusimamia mnyororo wa thamani kwenye ununuzi wa umma unatiliwa mashaka. Hili umelisemea kwenye maelezo yako, nasi pia tunalitambua. Hata mie binafsi najua, kwa sababu nimefanya ziara nyingi sana kwenye mamlaka ya serikali za mitaa, halmashauri, kukagua miradi, kujua mwenendo wa matumizi ya fedha ya serikali ikiwemo na manunuzi, na maafisa ugavi wengi wamejikuta wanashindwa kutoa maelezo ya kazi walioifanya wao wenyewe. Aidha, kwa mujibu wa ripoti ya ukaguzi uliofanywa na mamlaka ya udhibiti wa manunuzi PPRA kwa mwaka wa fedha 2018 na mwaka wa fedha 2019 ulibaini kuwa kati ya miradi 131 iliyofanyiwa ukaguzi, miradi 39 ilikuwa na viashiria vya rushwa, kucheleweshwa kukamilika kwa miradi kwa wakati, lakini pia kufanya manunuzi nje ya mpango wa bajeti. Ukiangalia idadi ya miradi na hii yenye viashiria vya rushwa, ni michache kuliko miradi iliyofanikiwa. Hivyo mtambue kwamba miongoni mwetu, pamoja na jitihada za kusimamia miradi hii, kusisitiza uadilifu, bado tunao wachache ambao wanataka kuharibu taaluma yetu. Nirudie tena kwamba serikali itaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya hao wachache wanaotaka kuchafua taaluma yetu. Tunatambua taaluma hii ni muhimu kwetu kama serikali na ina mchango mkubwa kwenye mikakati yetu ya kiuchumi, hasa kusimamia manunuzi kwa kufuata kanuni na sheria bila kuwa na kwa kufuata utaratibu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kongamano hili litawafanya wote muondoke hapa mkiwa sawa, na wale ambao wajaja hapa watapata ujumbe huu kupitia vyombo vya habari, nao waweze kuwa sawa. Kutokana na ripoti hii kama nilivyosema, pamoja na zile zilizotolewa na mdhibiti mkaguzi wa fedha CAG, ni dhahiri kwamba bado tuna jukumu kubwa la kuimarisha taasisi yetu ili iweze kuendelea kusimamia taaluma hii muhimu kwa maendeleo ya nchi. Pia iweze kuendelea kuzijengea uwezo taasisi mbalimbali ambazo ni wadau wakubwa kwenye kuhakikisha mnyororo mzima wa manunuzi na ugavi hapa nchini unaleta matokeo chanya kwenye kuimarisha na kukuza uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Waziri na ndugu wana kongamano, kwa kuzingatia udhaifu ulioonekana kwenye kaguzi tajwa hapo juu, naziagiza bodi na taasisi nyingine au vyombo vingine kuchukua hatua madhubuti kuinua weledi na wataalamu na wadau wengine wote wanaoshiriki katika mchakato wa manunuzi na ugavi kwa kuwajengea uwezo katika taratibu za manunuzi na usimamizi wa mikataba inayofungwa. Kabla sijaingia hapa, tulikutana tunabadilishana mawazo kwenye chumba chetu kidogo pale. Nikawa na mshauri pia kaimu mkurugenzi kwamba ni vyema sasa akaenda mpaka kwenye vyuo vinavyofundisha taaluma hii na kuona kama kuna eneo kwenye curriculum yenu inayosisitiza kutokuwajibika vizuri kwenye maeneo haya. Wako watu ambao wanasoma chuo wakijua kwamba akiajiriwa ameshakuwa tajiri. Sasa mitaala yetu haisemi hilo. Kwa ni vyema tukaendelea kusisitiza kutoka ngazi ya taaluma kwenye vyuo kwamba taaluma hii kwanza utakapomaliza na kufaulu mitihani yake ya bodi na bodi ikakuthibitisha na ukaingia kwenye usajili, lazima ujione kwamba wewe ni mtu safi, ni mtu ambaye umethibitishwa kuwa ni mwaminifu, mwadilifu, na utaweza kuchangia uchumi wa nchi hii kwa kufanya manunuzi sahihi, ili pia pale panapohitajika kuokoa fedha, wewe ndio mtegemewa wa serikali yetu katika kuokoa matumizi makubwa ya fedha katika kufanya manunuzi mbalimbali kwenye sekta yako. Tunataka tuisimamie haya ili kuweza kuilinda pia taaluma yetu. Aidha, niendelee kuchukua nafasi hii kuitaka bodi isionee aibu wale wote ambao hawataki kufuata maadili ya taaluma yetu. Hatua za kisheria kwa wataalamu yeyote atakayekiuka kanuni na maadili achukuliwe hatua kali, na hatua hizo ziwe ni fundisho kwa wengine. Kuwepo kwa ukiukwaji mkubwa wa maadili kwenye kada hii iwe chachu kwa bodi yako kuongeza usimamizi wa maadili na kuchukua hatua stahiki kwa wahusika, kwani taaluma hii ni muhimu sana kwa serikali yetu, na nimeeleza hilo toka mwanzo, ili kufikia azima yake ya kuendelea kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri na washiriki wa kongamano hili na wote ambao mmepata mwaliko kwenye chumba hiki, napenda kuwahakikishia kuwa serikali itaendelea kuunga mkono juhudi za bodi zinazoendelea ambazo zinalenga kupunguza au kuondoa kabisa uzembe, ukiukwaji wa maadili katika fani ya ununuzi na ugavi, kwani pesa nyingi za serikali zinazotumika kupitia taaluma hii zinalenga kwenda kupeleka miradi ambayo inaweza kutumika na wananchi kwenye maeneo yao. Lakini vile vile napenda kutumia nafasi hii kuwaelekeza waajiri wote kutoa ushirikiano kwa bodi yetu. Sasa hatuna bodi, napozungumza bodi kwa sababu mkurugenzi mtendaji yupo, na baadaye nitatoa maelezo na maagizo ya hiyo bodi kuundwa haraka, na hasa inapokuja swala la usimamizi wa maadili kwa wataalamu waliosajiliwa, kwani hakuna ufanisi bila maadili na weledi. Naamini napofikia hatua ya kusajili mtaaluma yeyote yule, maana yake tunakiri kwamba atakuwa mwadilifu. Ninawataka waajiri wote kuhakikisha wanaajiri watumishi wenye sifa stahiki zinazotambulika, badala ya kuajiri watu ambao hawana sifa lakini ambao wanakuja kuchafua pia na taaluma yetu. Na kwa kuzingatia mahitaji yaliyopo, nayo pia izingatiwe, na mahitaji hayo ya kwenye waraka wa maendeleo ya utumishi namba 3 wa mwaka 2015 wa kada zilizopo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, na kada yetu hii ikiwemo. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaagiza waajiri wote kuhakikisha wanalipia ada za wanachama wao ambao ni wataalamu wa ununuzi na ugavi, kwani ndio watumiaji wa huduma yao. Hili sasa litaratibiwa vizuri na huko. Mheshimiwa Waziri, nimefarijika kusikia kwamba mmeanzisha chama cha wataalamu ambapo pamoja na majukumu mengine kitasaidiana na bodi kusimamia maadili, ufahamu, maarifa na ujuzi ili kuweza kuhakikisha kwamba wataalamu wote katika sekta ya umma wanazingatia maadili ya taaluma yao. Napenda kuwaasa wanataaluma wote kwamba fursa ya kutumia utaalamu ipo wazi, kwani serikali kwa upande wake imejiandaa kuajiri wataalamu wengi zaidi wenye sifa ili kuwezesha kupunguza changamoto zinazotokana na mapungufu wa wataalamu, na inaendelea na jitihada zake za kuboresha maslahi ya wataalamu kadiri hali ya uchumi itakavyoruhusu. Pamoja na hayo, natoa onyo kali kwa wale ambao bado wanaendeleza vitendo viovu kwa rushwa, upendeleo, kuingilia michakato ya ununuzi na kadhalika. Mjitahidi kuwa mstari wa mbele kuepuka vitendo viovu vinavyohusishwa na fani hii ya ununuzi na ugavi. Na waomba mtambue sheria kali kwamba zipo na kwamba serikali haitakuwa na uhuruma kwa yeyote atakayebainika kujihusisha na vitendo vya uovu au ambavyo vinakiuka misingi ya ununuzi. Swala kutokuwepo kwa bodi ya wakurugenzi kwa muda mrefu, ninaahidi nitalisimamia na kuongeza na kuongea na mamlaka za uteuzi ili mpate bodi kwa wakati na kwa haraka zaidi, ili shughuli nyingine zote zisiweze kukwama. Nikiwa namalizia, naomba kutoa masuala msisitizo kwenu wanabodi na wataalamu wote. Mheshimiwa Waziri, manunuzi katika utekelezaji wa bajeti ya serikali ni yako zaidi ya 70%. Kwa maana hiyo, shughuli hii isipofanyika kwa kuzingatia weledi, ni dhahiri kuwa wananchi hawataweza kupata huduma iliyokusudiwa, lakini pia hawataweza kupata miradi na wala haitaweza kutekelezwa vizuri kwa maana kwa viwango vilivyokusudiwa. Hivyo basi, yafuatayo ni muhimu kutiliwa mkazo na bodi ambayo najua sasa haipo, lakini itaundwa haraka sana, na najua mkurugenzi mtendaji upo, kwa hiyo achukue haya ili bodi itakapoundwa basi uyakabidhi mara moja. La kwanza, kwamba bodi lazima isimamie na kuhakikisha wanaofanya manunuzi wana sifa stahiki na lazima watahiniwe ili kuhakikisha kuwa wana viwango vya maadili yanayotakiwa. Lakini mbili, bodi katika kusimamia weledi wa wataalamu wa manunuzi na ugavi ihakikishe inafanya kazi kwa umakini, weledi na uadilifu ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka bila ya uonevu. Tatu, wakuu wa taasisi wote nchini wawatambue maafisa manunuzi wao na ugavi kwa kiwango sawa na timu ya management ili wazishauri taasisi husika ipasavyo. Najua hili kwenye maeneo mengi watu wa manunuzi hawako kwenye management team, wanawekwa pembeni. Sasa waingizwe wawe sehemu ya management, ili kila mjadala wa asubuhi, labda wakati wa tathmini zao, na wao waweze kutoa mchango wao wa changamoto wanazozipata kwenye manunuzi, badala ya kuwa wanapewa tu mzigo uliojadiliwa huko, lakini yeye akuchangia kutoa uzoefu wake wa namna anavyopata changamoto wakati wa manunuzi. Lakini nne, taasisi zote zizingatie kutekeleza maagizo ya serikali ya kufanya manunuzi kwa njia ya mtandao, yaani kupitia mfumo wa kisasa wa manunuzi unaofahamika kwa jina la TANePS, Tanzania National E-Procurement System, na matumizi ya mfumo huo yaweze kusaidia kuongeza kasi ya utekelezaji, uwazi, kupunguza gharama na iweze kupunguza pia mianya ya rushwa. Eneo jingine, wataalamu wa manunuzi wahakikishe wanatoa ushauri wa kitaalamu kwa taasisi kwa kuzingatia sheria na taratibu za manunuzi ya umma ili kupata matokeo yenye thamani ya fedha iliyotumika. Hii inaenda sambamba na ile niliyosisitiza kwamba hawa lazima waingie kwenye management, iwe ni kwenye halmashauri, iwe kwenye taasisi yote ya serikali au kitengo chochote ambacho pia kina mtu wa procurement, lazima aingie kwenye management naye pia aweze Kuwa ni sehemu ya timu hiyo kama mshauri mkuu wa matumizi ya taasisi hiyo.